Za Bwana. Mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako, mwambie asikupite. Anapogusa wengine na wewe akuguse. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiwe Mungu uliye hai. Asante kwa neema yako Bwana. Tumeimba usitupite jioni ya leo. Unapozulu wengine, tumeimba usitupite e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ninakushukuru. Roho Mtakatifu ninakutukuza. Asante kwa uwepo wako na nguvu zako. Asante kwa uweza wako Roho wa Bwana. Hii ni jioni ya pekee umetupa tena. Litume neno lako lenye uzima. Litume neno lako lenye nguvu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Tuhudumie Bwana sawa sawa na mapenzi yako. Tuhudumie e Bwana sawa sawa na makusudi yako. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana kwa kuja tena na kuwahi, lakini hongera sana kwa kuwa na maombi yale ya awali ambayo tulikuwa tunaomba. Maombi huwa hayapotei. Unapoomba, unaposogeza moyo wako kwa Bwana na kuomba, maombi hayapotei. Amen, amen. Maombi yanafungua mlango wa Bwana kukuhudumia. Kwa maombi huwa hayapotei. Unapoomba, maombi huwa hayapotei. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na fungua Biblia yako kwenye kile kitabu cha Waamuzi. Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ile sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Kuanzia mstari wa 11 au tuanze ule mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutakuja ule mstari wa 10 tunaendelea. Mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyokuwa milimani na hayo mapango na hizo ngome. Mstari wa 10 anasema, kisha niliwaambia mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Okay, kabla sijasoma mstari wa 10, soma ule mstari wa 7. Mstari wa 7 na wa 8. Anasema, kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akatuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, Naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 10 anasema, kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Mstari wa 22, Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana wa Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na ukamtoa yawe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nataka tuombe angalau kidogo tena. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 ule mstari wa kwanza, na nataka nikuonyeshe habari za maisha ya Gideoni aliyejikuta anaishi maisha yasiyo ya kwake, na akapitia changamoto kubwa sana ambayo hata yeye hakujua chanzo cha ile changamoto. Anaishi duniani maisha magumu, maisha ya kujificha, maisha ya kuteseka, asijue chanzo ni nini. Anapitia hali ngumu, anapitia mkwamo, anapitia mafadhaiko mengi kwenye moyo wake, lakini hakujua chanzo ni nini. Ukisoma maandiko utaona malaika wa Bwana alipomtokea, maandiko yanasema alimkuta Gideon akiwa anaficha ngano kwenye shinikizo, anaficha ngano kwenye handaki. Kwa nini anaficha ngano? Anaogopa maadui zao wanaowatawala wasije wakachukua wakabeba hizo ngano, sababu Wamidiani walikuwa wakiwashukia Israeli, si tu kwamba wanawachukua mateka na kuwapiga, lakini wanachukua na mali zao, wanachukua na uchumi wao, wanachukua na vyakula vyao. Maandiko yanasema malaika wa Bwana alipomtokea Gideon akiwa yuko bize kupepeta ngano ili aifiche machoni pa Wamidiani, malaika wa Bwana alimwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Maana yake mbinguni tunakuona shujaa na Bwana yuko pamoja na wewe, lakini shujaa anaficha ngano. Shujaa anaishi maisha magumu sana. Shujaa anaishi kwenye umaskini wa hali ya juu. Unasema mwalimu, unautoa wapi? Angalia maelezo ya Gideon anavyojieleza. Aliposikia ile salamu, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Afu akamuuliza swali, yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta kutoka huko Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Gideon anauliza swali, ikiwa Bwana pamoja nasi, kwa nini haya yanatupata? Kwa nini tunaishi maisha haya? Kwa nini tunateseka kwa namna hii? Yako wapi yale matendo ambayo baba zetu walituhadisia wakisema huyu Mungu ndiye aliyetutoa Misri, wakatuhadisia miujiza aliyofanya, wakatuhadisia mambo makubwa aliyotenda. Yako wapi sasa? Mbona sisi tunasikia tu hadithi za huyu Mungu, lakini matendo yake hatujawahi kuyaona. Hatujaona akifanya kwetu, hatujaona akitenda kwenye maisha yetu. Hakuongea lugha ya kawaida hii Gideon, ni lugha ya mtu ambaye ameteseka mpaka moyo wake una majeraha, anayo huzuni kubwa. Habari za Mungu huyu amezisikia sana, lakini kwenye maisha yake hazioni. Habari za Mungu huyu amezisikiliza, amehadisiwa, lakini kwenye maisha yake hazioni. Alafu malaika anamwambia Bwana yu pamoja nawe. Alafu naye anauliza, ikiwa yuko pamoja nasi, kwa nini haya yanatupata? Kwa nini tunateseka sasa? Angalia malaika alichomjibu. Akasema, enenda kwa ushujaa huu. Sasa angalia, malaika wa Bwana anamwambia, akamtazama Gideon anajilizaliza pale, akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Bado hajajibiwa kwa nini Mungu hajibu. Alafu anamwambia enenda kwa uwezo wako. Kwa lugha nyingine, malaika anauona uwezo ambao mwenye uwezo hajawahi kuuona ndani yake. Mungu anauona uwezo ndani ya mtu ambao mwenye uwezo hajawahi kuona. Anachoona ni mazingira yanayomzunguka, anachoona ni maisha aliyoyapitia, lakini mbingu zinaona investment, uwekezaji walioweka ndani ya Gideon. Lakini Gideon hajui, maskini, haelewi, hafahamu uwezo ulioko ndani. Mungu anaona, ndio maana anamwambia enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israel na mkono wa Midian. Maana yake Mungu anauona uwezo alioweka, lakini mwenye uwezo hauoni. Mungu anayaona maisha aliyoweka ndani ya Gideon, lakini mwenye maisha hayaoni. Mungu anaona kipawa alichoweka ndani ya Gideon, lakini mwenye kipawa haoni. Hasa angalia majibu anayotoa Gideon, ni majibu ya huzuni kweli kweli. Alafu Mungu anamwambia, je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, ye Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Alafu akaanza kutamka mazingira yanayomzunguka, akasema tazama. Anamwonyesha Mungu, anamwonyesha malaika, anasema tazama. Kwa lugha nyingine, angalia, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Alafu anasema na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Jamaa zangu ndio walio maskini sana, sio maskini tu, jamaa zangu, anasema jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Usisahau hilo neno sana.
Maana yake ukipima viwango vya umaskini kwenye kabila langu, ukoo wangu, ndio maskini sana kwenye kabila ninalotokea. Maskini sio kidogo sana. Tazama. Alafu mimi unayeongea na mimi hapa, mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kwa lugha nyingine, mimi bado tegemezi. Hata maisha tu ya kujitegemea sijaanza. Kula kwangu, kuishi kwangu kunategemea familia yangu. Na tukikaa kwenye vikao vya familia, mimi sio msemaji. Kwenye familia wako watu walio bora kuliko mimi baba. Mimi ndiye niliye mdogo. Unawezaje kusema nikawaokoe Israeli na mkono wa Midian? Nawezaje kwa hali niliyo nayo? Kumbuka mara ya kwanza malaika amemwambia ewe shujaa. Alafu mara ya pili anamwambia enenda kwa uwezo wako. Kwa lugha nyingine, utambulisho tulio nao mbinguni, wewe ni shujaa. You are a champion. Lakini pia ndani yako tumeweka uwezo. Hasa mwenye uwezo hajui namna mbingu zinamwangalia, hajui. Kama ambavyo unaweza kuwa unaishi kutokana na historia na maisha uliosaliwa, ukijitazama unajiona kawaida sana, na saa nyingine mpaka unajizalau, na hasa kama umepitia matukio mengi kwenye maisha yako. Ukiangalia ile historia unasema mimi wala sisizani kama Mungu anaweza nitumia mtu kama mimi, haiwezekani, mimi sifiki kokote. Na saa nyingine yale mazingira yanaongea na wewe, yanakuambia tazama, umaskini wa kwenu, tabia za kwenu, maisha uliozaliwa, hakuna hata anayemcha Mungu kwenye familia nzima. Alafu wewe ni nani hata usimame na Mungu? Utaenda wapi? Sasa Gideon anatazama yale mazingira, ni kama vile anamwambia Mungu, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mwalimu, unataka kusema nini? Nataka nikuonyeshe vitu ambavyo vilikuwa vimefunika utambulisho wa Gideon na uwezo wa Gideon, akaishi maisha yasiyokuwa ya kwake, ambavyo vitu hivyo hivyo vinaweza funika na wewe kwenye maisha yako, ukawa unateseka, kumbe chanzo wala sio wewe. Kuna vitu kwenye maisha vimefunika vile ambavyo Mungu anakutambua, vinajaribu kukufunika na kukucontrol. Unaishi maisha kama ya wengine na unafikiri ni kawaida, lakini kumbe mbinguni wanao wanashangaa kwamba wewe sio huyo unaishi, wewe ni mtu mwingine kabisa, wewe ni mtu mwingine. Uwezo alioweka ndani yako sio huo, uwezo alioweka ndani yako sio huo. Nilikuwa nafundisha mahali fulani mpaka binti mmoja akanyenyuka akasema, mwalimu, nimeelewa. Aliomba kwa mzigo sana, kwa sababu saa nyingine ukiwa muombaji kuna idadi aina ya ndoto unaletewa, kuna maisha unayaona ambayo huku kwenye mwili huyaishi. Unajiona una maisha mazuri kabisa, afu unajiuliza zile zinakuaga ndoto tu. Kumbe kwa kuwa unaomba, kuna saa Mungu anakuonyesha maisha yako, afu unakuta ni vitu tofauti kabisa. Unaweza ukamwona mtu mwingine saa nyingine anaonyeshwa wazi kabisa, ni binti ni nini, haoni hata mtu wa kumuoa na kila kitu, lakini anajiona, kuna saa anajiona yuko kwenye ndoa nzuri, ana watoto wazuri, ana familia nzuri, lakini huku duniani hakuna kinachoendelea, maisha yake ni tofauti. Mwingine anajiona kabisa amemiliki mali, amemiliki fedha, lakini akija huku nje hakuna kitu kinachoendelea. Na saa nyingine unasema, mwalimu, nitajuaje? Cheki maumivu unayoyasikia moyoni. Saa ambapo unaishi maisha fulani, kuna saa ukikaa peke yako unajiuliza, hivi mimi ndio ninayeishi au bado niko ndotoni? Kuna siku nitaamka. Umewahi kusikia mtu anaongea lugha kama hiyo? Anasema labda kuna siku nitaamka. Yaani kuna matukio yako kwenye maisha yake, anaishi labda ni ndoto, anaishi labda kuna siku ataamka, kwa sababu isiyo kawaida. Anasema yamkini kuna siku nitaamka, kwa sababu ya maisha mbona siyaelewi elewi.
Na saa nyingine anajiona ni kama sio yeye anayeishi, kuna mtu mwingine ambaye ni kopi yake anaishi, lakini kumbe ni yeye mwenyewe yuko. Sasa kwa nini anateseka namna hii? Hii ni ishara kwamba maisha aliyo nayo sio ya kwake. Kuna vitu vimefunika maisha yake halisi. Na saa nyingine unaona mtu akikaa hivi hana uwezo kabisa, yaani akikaa hivi kwa namna ya mwili hana uwezo, hana fedha, hana kitu, lakini ni mtu anasikia mzigo wa kusaidia familia yake. Anatamani asomeshe, anatamani achukue mpaka watoto wa dada yake, watoto wa nani, yani awapeleke shule. Yani ndani yake anasikia maumivu, lakini huku mkononi hana kitu. Anasikia maumivu, anatamani asaidie, asomeshe, achukue. Anatamani angekuwa na uwezo aanze kugawa mitaji ya watu kufanya business, agawe kwenye familia, agawe, achukue mtoto wa shangazi wa nani. Lakini kila akilala, akiamka, anaishia kuumia tu moyoni. Sasa yeye hajui kwa nini anajisikia vile. Ile ni ishara kwamba mbingu zimeweka uwezo ndani wa kufanikiwa kiwango ambacho yeye anatakiwa awe mti mkubwa uliokuwa sana, alafu katengeneza kivuli kwa ajili ya wengine kujisikia vizuri. Lakini cha ajabu duniani anaishi maisha kama ya Gideon. Fikiria taifa linateseka, lakini Gideon yuko kufanya nini? Kuficha ngano. Fikiria watu wanakuja, huna kitu, lakini wanakuja wanakulalamikia, tusaidie. Na saa nyingine ukiwaambia subirini kwanza nijipange, wanaona kama unawanyima, kumbe huna. Alafu wao wanaona we ndio wa kuwasaidia, na wengine hadi wananungunika, wengine hadi wanakukalia vikao, kwa nini hatusaidii? Kwa nini hatusaidii? Wanakulalamikia, na wewe mpaka unaanza kuumia, mbona wananilalamikia wakati sina? Wewe unaona huna, kumbe kwenye ulimwengu wa roho unavyo, ila vimefunikwa. Na mimi niko kukwambia hapa, lazima Bwana Yesu avifunue hivyo. Unanisikia ninachosema? Gideon hataki kuendelea kuficha ngano tena. Lazima uinuke kwa ajili ya familia, uinuke kwa ajili ya ndugu zako, uinuke kwa ajili ya watoto wako, uinuke kwa ajili ya familia yako, uinuke kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unashangaa, unasikia zile ishara, unafikiri ni wewe. Kumbe Mungu anajaribu kukuonyesha maisha haya sio ya kwako, sio ya kwako. Na ukijua namna hiyo, ngoja nikwambie, na adui anachofanyaga, akijua unapata na hizo ishara, eneo atakaloenda kupiga, usipende kuomba, ukisoma neno usikumbuke. Kwa saa nyingine unasikia neno kabisa, alafu unasema wow, sasa talishikilia hili neno. Kesho umeamka, ule munkari umeshaisha kabisa, ule mzigo haupo. Unafikiri ni wewe, kumbe adui anajua. Ukizinduka, ukisimama, kifuniko alichoweka kitaondoka. Na kikishaondoka, Roho Mtakatifu anapokupa maelekezo ya hatua na hatua, utashangaa ile hali iliyokuwa inakukandamiza haipo tena. Kwa ukimtazama Gideon, utambulisho wake ulifunikwa, akajiona namna ambavyo mbingu hazimuoni hivyo, lakini utaona fikra zake zilikandamizwa na mazingira. Ndio maana unaona mazingira ya kwanza yaliyokandamiza fikra zake ni umaskini, umaskini wa ukoo mzima. Ana adresi ule umaskini ambao ni umaskini sana, umefunika. Alafu angalia kingine, tamaduni za familia yake, kwamba mimi ndio mdogo, hakuna aliye mkubwa, mimi sio mkubwa, yuko aliye mkubwa hapo, mimi ni mdogo kwenye familia. Lakini utagundua fikra kwa nini ziligandamizwa kiasi hicho, mpaka ajione hivyo kwamba siwezi. Fikra kwa nini ziligandamizwa hivyo? Ana taarifa zote kuhusu Mungu, lakini maisha ya huyo Mungu hana. Hujaona mtu anasali kanisani, ana taarifa zote kuhusu Mungu, lakini maisha ya huyo Mungu hana kabisa. Fikra zimegandamizwa, uwezo wake umegandamizwa, utambulisho wake. Mbinguni wanamjua shujaa, lakini huku duniani ni mnyonge, mtu anayeficha ngano. Unamwona mtu huko amefungwa na mapepo, lakini mbingu zinamjua ni shujaa.
lakini huku chini amefungwa na mapepo. Unakumbuka yule kijana aliyekuwa kwenye nchi ya Wagerasi, wanamfunga paka na minyololo, anakimbia, hana pa kulala, akili zake zimemuondoka, amekaa na mapepo mpaka yanaitwa jeshi, na watu wa mji mzima walikuwa wanamshangaa wamemwacha. Lakini alipokutana na Yesu, nakumbuka nini kilitokea? Yale mapepo yalipomwachia, Biblia inasema akili zake zikamrejea. Alafu wakati anasema nikufuate Yesu, Yesu akasema hapana, rudi kwenye mji wako ukahubiri yale ambayo Mungu amekutendea. Maana yake Yesu alipomfungua akaona ndani ya huyu mtu kuna kipawa cha uinjilisti, kwa hiyo hataki kwenda na mimi, arudi akahubiri injili. Lakini miaka yote amefunikwa na mashetani, watu wanamuona kichaa, kipawa chake cha uinjilisti kimefunikwa, akili zake zimefunikwa. Umewahi kujiuliza, unaona mtu unamuona wa kawaida, kila anachofanya akiendi, anasema siwezi kufanya biashara. Kumbe mbinguni walishaweka akili isiyo ya kawaida ya kufanya biashara. Wanamuona mfanyabiashara mkubwa Zanzibar, alafu cha ajabu Zanzibar anaishi kama mtumwa. Kwa nini? Amefunikwa. Hasa vitu gani vilifunika? Cha kwanza, nimekusomea mstari wa kwanza na wa pili. Uovu. Uovu. Na ule uovu ulikuwa mkubwa, tena uovu wa taifa lake, taifa zima lilikuwa limefanya uovu. Alafu ule uovu ule Mungu akasema, na waweka chini ya mkono wa Midiani miaka 7. Kwa hiyo uovu ukaleta mateso kwenye taifa zima. Na kwa sababu uovu ulikuwa uchagui ni nani yuko kwenye taifa, na Gideon yuko kwenye hilo taifa la Mungu, wote wakajikuta wako chini ya nini? Chini ya mateso. Uovu. Kwa cha kwanza kilichogandamiza na kuwafanya wateseke, uovu. Na huu uovu ulikuwa ni kwa kutosikia sauti ya Mungu. Nimekusomea ule mstari wa 10. Anasema nilipowaambia lakini hamkusikia sauti yangu. Kwa hiyo wakaendelea kuicha miungu ya Waamori. Mungu aliwakataza msishirikiane na madhabahu nyingine na miungu ya mashetani na miungu ya Waamori, wenyeji wa nchi mliokaa, msiitumikie hiyo miungu. Lakini hawakusikiliza. Wao wakachukulia mzamza, wakaanza kutumikia ile miungu pasipo wao kujua. Angalia kilichotokea, ule uovu ukawa mkubwa, ukawa mkubwa sana. Kwa Gideon anajikuta na yeye amezaliwa, ana uwezo, ni shujaa, lakini shujaa aliyezaliwa kwenye uovu. Amezaliwa nyakati ambazo Mungu ameachilia adhabu kwenye jamii yao. Lakini angalia jambo la pili. Jambo la pili tunaliona pale mbele. Baba yake Gideon alikuwa kuhani wa madhabahu za mashetani. Kwenye familia ya Gideon kukainuliwa madhabahu inaitwa madhabahu ya miungu Baali na Ashtarothi. Kwa angalia, madhabahu ya Mungu mwingine ikawa ndani ya familia. Kwa hiyo miungu ikawa na uhalali kwa ajili ya wanafamilia wote wanaoishi kwenye hiyo familia. Kwa Gideon haabudu miungu mingine, lakini ile madhabahu iliyoko kwenye familia ilikuwa na uwezo wa kucontrol uwezo ulioko ndani ya Gideon, lakini kuzima ule ushujaa alio nao, asijitambue wala asijielewe. Hujai kusikia mtu mwingine ameokoka, lakini ukiangalia vita anayokutana nayo ni vita ya miungu ya familia yao. Kuna saa anapoteza consciousness, spiritual consciousness. Hujai kuona mtu ameokoka amekuwa mhubiri, baadaye anakuja kugeuka kuwa mganga wa kienyeji, kwa sababu ile miungu ya kwao na yale mashetani, madhabahu zilizoko kwao bado zina access maisha yake. Madhabahu za kwao bado zinakuwa na access ya maisha yake. Wakati kikawaida mtu akiokoka, mashetani hayataki kuwa na access kwake, na huu ndio ukweli. Wala madhabahu za giza hazitaki kuwa na access kwako. Lakini kwa kuwa kunakuwa na mlango ambao bado upo, ndio maana tunawaambiaga watu wakiokoka, ikiwa kweli umeokoka na umempokea Yesu kweli kweli, Wewe fikiria leo binti anaokoka, anatubu kabisa kwa machozi, alafu anatoka kule anaenda kuendeleza mahusiano ya kimapenzi ambayo alikuwa nayo kabla hajaokoka, kwa maana ya wao walikuwa hawajaoana, wanakutana, wanapendana, eti wanafanya zinaa, kaokoka kanisani, alafu anarudi kule tena kesho yake anafanya zinaa. Unajua kinachotokea? Umefungua mlango mwenyewe. Madhabahu za miungu ya familia yenu zinakuwa na uwezo wa kukuaccess kwa sababu tayari bado umefungua mlango wa dhambi. Dhambi ni mlango mkubwa wa shetani kuaccess maisha ya watu, kuingia kwenye maisha ya watu. Ndio maana mtu akishaokoka, maana yake amekuwa kiumbe kipya. Lazima ajifunze kuishi maisha mapya, aachane na yale maisha ya zamani. Sasa angalia, roho yake imezaliwa mara ya pili, moyo wake bado una wapenzi wengi moyoni. Anatoka hapa, amekaa siku ya kwanza, ya pili yuko kwenye maombi, ya tatu anarudi siku ya nne, kama anasoma au kama yuko kazini, anakutana na yule mtu, akwambia mbona hatujawasiliana aisee, nimekumisi sana na nini na nini na nini na nini. Kwambia unajua, lakini mimi nimeachana na haya mambo ya dhambi. Dhambi kitu gani bwana? Sisi tunapendana, ni wapenzi, tutaoana. Okay, tutaoana, tutaoana. Wanaanza na vijana wa siku hizi wanaosoma wanakuambia tunafanya dating, dating, mna date eh? Mashetani hayatawaacha. Wewe jifanye una date. Unaweza usiwe na mapepo ndani, lakini huta experience maisha yako ambayo Mungu alikukusudia. Na ndio kinacholizofisha kanisa leo. Na hamwambii ukweli, mnaomtaka tu kuombewa, navunja madhabahu, navunja madhabahu, maisha yamebaki pale pale. Maisha yamekwama pale pale. Kwa sababu kuna hatua hutaki kuchukua. Maisha yamebaki pale pale. Ndio maana unaona kuna madhabahu nyingine za familia zinakuwa na access kwa mtu tunasema ameokoka, kwa sababu bado amefungua milango ya mashetani kumfuatilia kabisa. Haleluya, haleluya. Ndio maana uovu wa namna hiyo lazima uachane nao. Unapotubu mbele za Mungu, unamuomba Mungu nisaidie, na Mungu akishaona nia ya kuacha, anaachilia nguvu ya kukusaidia ili kuacha. Kwa hiyo utakuja kugundua watu wengi wanaitwa watoto wa Mungu wamekwama, vipawa vimekandamizwa kwa sababu ya kuendekeza maisha ya uovu, maisha ya dhambi. Kwa wanaishia navunja madhabahu, nakemea, nafanya, lakini maisha hayabadiliki. Ule ushujaa, ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani hautokezi. Hautokezi. Kwa nini? Kwa sababu bado madhabahu za mashetani zina mlango. Mapepo yanajua. Nilikwambia ulimwengu wa roho huwezi kuigiza. Ulimwengu wa roho huwezi kuigiza una nguvu kama una. Unaweza ukawa na sauti kubwa, unaweza ukawa na sauti nene, unaweza ukawa namna yoyote ile, unaweza ukawa unajua vizuri kupangilia maombi, lakini ulimwengu wa roho huwezi kuigiza. Kama huna power, huna. Huna. Kama huna cover ya Roho Mtakatifu ni hauna, huwezi kuigiza. Kama una vazi jeupe ni hauna, huwezi kuigiza. Ulimwengu wa roho hauigizwi. Kama huna, hauna. Kama ni mateka, ni mateka. Na unajua mateka, mtu anaweza akawa mateka hata kama amempata Yesu, anaweza akawa mateka, kwa sababu hao unaoona hawa ilikuwa ni taifa la Mungu, lakini wanapita mahali pagumu sana. Ulimwengu wa roho hauigizwi. Wachawi wanajua, mapepo yanajua, shetani anajua, mashetani yanajua. Ukienda gesti yanajua, ukizini yanajua, ukifanya kitu cha ovyo yanajua. Ulimwengu wa roho huwezi kuigiza, huwezi. Ndio maana utaigizia kanisani, lakini maisha yako hayasongi, kwa sababu maisha yanaamuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Utaigiza kwenye macho ya watu, lakini hatua haziendelei. Ndio maana lazima ufike mahali kuacha kuigiza, useme nimeamua kabisa, nataka kuona maisha yangu yakibadilika. Yes, yatabadilika kabisa.
Unaona mtu kama Gideon anauliza maswali magumu kwa sababu yeye alikuwa ameamua, hataki kuona anateseka kwenye maisha yake. Anataka amuone Mungu aliyehadisiwa, yale matendo makuu yako wapi? Hakulizika kusema yuko Mungu wa Israeli, maisha aliyotuahidia yako wapi? Hicho ndicho akatafuta. Kwa hiyo hakutaka kuigiza, na ndio maana Mungu akaona ile nia, akasema usijali, mimi nitakuwa pamoja na wewe, utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Alafu Gideon akashangaa shangaa pale, baadaye akamletea sadaka. Malaika wa Bwana akanyosha moto ukashuka. Gideon akaogopa akasema, nimemwona Mungu uso kwa uso, ole wangu. Bwana akamwambia, hutakufa, hutakufa wewe, huwezi kufa. Baadaye akamwinulia madhabahu akaandika Yehova Shalom. Alipomwinulia madhabahu na kutoa sadaka, angalia maandiko yanasema alipoenda kulala, Mungu akamjilia, akaanza kumpa maelekezo ya vyanzo vilivyosababisha yeye awe dhaifu. Huwezi kuokoka na ukawa dhaifu. Kuna vitu vinakufanya uwe dhaifu. Niamini ninachokwambia. Huwezi kukaa na Mungu na ukawa dhaifu. Kuna vitu kwenye maisha yako vinakufanya uwe dhaifu kabisa. Kuna vitu vinakufanya uwe dhaifu. Huwezi kuwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na ukawa dhaifu. Uwe na uhakika kuna vitu vinakufanya uwe dhaifu. Mwalimu, kwa nini umeongea hivi kwa mzigo sana? Jana nilikuwa nakufundisha habari ya utambulisho, ndio maana nimeongea hivi. Unaweza ukaomba na Mungu akakupa utambulisho, lakini ukafunikwa. Ukafunikwa. Ukawa unaishi kama vile wewe sio uzao wa kifalme, wewe sio uzao wa Mungu, unaishi kama yatima, kama vile huna Mungu baba yako. Kwa sababu Mungu ni baba wa wasio na baba, ni baba mpaka wa watu waliokataliwa, lakini unaishi. Na ndio maana nikakusisitiza sana juu ya utambulisho wako. Sasa Gideon alikuwa na utambulisho mbinguni, lakini duniani amefunikwa, hakuna kinachoenda. Duniani amefunikwa. Ningekuonyesha watu wengine hapa. Si unamfahamu yule ambaye jina lake lilikuwa linafanana na huzuni? Si unamfahamu? Si umesoma maandiko? Oh, unashangaa. Anaitwa nani? Wengine hawamfahamu. Anaitwa Yabes, si ndio? Si unafahamu habari zake? Mama yake wakati anazaa alimzaa mtoto kwa uchungu. Alafu akaumia sana kwa kuwa amemzaa kwa uchungu, akamwita na jina hilo. Huyu mtoto amekuja anafanya shughuli zake, anaendelea na ndugu anamheshimu, anasema angalau yeye amefanikiwa, lakini cheki maisha yake. Maisha yake yana huzuni siku zote na hajui inakotoka. Mpaka siku moja akasema nitamlingana Bwana. Akaamua kumtafuta Mungu aliye hai. Akamwambia, lao kama ungenibariki isiwe kwa huzuni yangu hii. Manake maisha yake yalikuwa yamejaa huzuni. Unajiuliza, huyu mtu alizaliwa vizuri kabisa, lakini matamko aliyotamkiwa na mama yake mzazi siku anamzaa kwa huzuni, yakakava maisha yake yote, yakafunika utambulisho wake. Mama ana nguvu, wewe mchukulie kawaida. Maneno aliyotamka siku anazaliwa. Nilikuwa namsikia mzee siku moja akiwa anafundisha miaka ile Dodoma. Nafikiri ni miaka kadhaa imepita. Sijui ni miaka mingapi. Naweza ikawa karibia miaka 12. Mwalimu Mwakasege. Kama miaka 12 na imepita. Alikuwa anafundisha, nakumbuka miaka ile. Alikuwa anafundisha, ilikuwa ni semina nje. Afu siku moja wakawa wamekusanya vijana. Nafikiri ni miaka kadhaa imepita. Miaka karibia 10 na kitu imepita. Vijana wamekusanyika. Alafu akasema tuombee kitu ambacho kilifanyika ukiwa tumboni kwa mama yako. Tuombe juu ya kitu ambacho kilifanyika ukiwa tumboni na wewe hukijui. Mzee akaanza maombi yale kwenye madhabahu. Wakati anaomba hivi, unaelewa kilichokuwa kinatokea. Paka aliyekuwa anajifikiri yuko salama, shangaa kuna roho, kuna nguvu inamtoka, lakini ilipita wapi? Tangu angali tumboni kwa mama yake. Tangu angali tumboni. Na ajui kijana watu amekuwa, mwingine amesoma, anapitia mambo haelewi chanzo chake.
lakini kilipita tangu tumboni. Fikiria Yeremia, Mungu anamfuata anamwambia, tangu tumboni nilikufuata nikakutakasa. Kama Mungu alimfuata tangu tumboni, shetani huwa anakopi. Nashangaa mtu anazaliwa alifuatwa tangu tumboni. Kwa huko amekuja kuokoka, alafu hana ufahamu. Fikiria, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kitu usichokijua kimekukamata, kitakusumbua sana kwenye maisha yako. Kwa nikaona mzee akiwa anaomba, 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 anaomba. Sikiliza kilichotokea. Unaona vijana wengi mapepo yamekamata hatima zao, yamekamata uwezo wao. Kijana mwingine anaumwa, kumbe yeye hakutakiwa kuumwa. Hicho kitu kilipita tangu tumboni, siku anazaliwa akazaliwa nacho, na hajui, hafahamu, haelewi. Wanasema tu mama yangu alinichukua mimba tumboni. Mitaa aliyokuwa anakatisha hata hujui alipita mitaa gani. Mama mwingine alienda kukanyaga tu mahali wametegeshea mtu mwingine, nguvu za giza zikaingia. Fikiria mama mwingine unamwombea mtoto, anakuambia tulimpata kupitia mama yake. Nasema mlimpateje? Wanakuambia alikuwa ameenda akachepuka kujisaidia. Mama watu wajui, haja ndogo kwenye kichaka tu. Afu pale pale alipokuwa anajisaidia, kumbe ilikuwa ni madhabahu za giza, lango la kuzimu zikaingia. Afu hazikuwa na shida na mama, zilikuwa na shida na mtoto. Mtoto amekuja kuzaliwa, hajui kinachoendelea, anapitia vita, haelewi. Hey, mara anaota yuko kwenye misitu ambayo hajawahi fika. Anajiuliza hii misitu imetokea wapi? Hajawahi kutembea hiyo misitu, lakini anajionaga yuko kwenye misitu, hajawahi fika, hajawahi fika. Unaeleza sasa hivi vyote hivi vinapambana naye kwa ajili ya nini? Kumfunika yeye asije akawa yeye, kumzuia asije akawa yeye kabisa. Oh, ngoja nimalizie alafu tuombe. Ngoja nimalizie alafu tuombe. Tulikuwa namwombea binti mmoja hivi. Yeye kila usiku akilala anaumwa mpaka asubuhi. Alafu asubuhi akiamka ndiye amepata nafuu. Alafu angalia kilichotokea. Shida yake ni nini? Shida yake ni kwamba mama yake alimwacha kwa mdogo wake. Mama yake amefariki, akabaki kwa mdogo wake. Mdogo wake ambaye ni mama yake mdogo. Huyu binti akawa na uwezo, akawa na akili, lakini hakusomeshwa. Kwa kuwa alikuwa hajasoma, akaanza kufanya shughuli zake. Wakati anafanya shughuli zake akawa anafanikiwa kuliko watoto wa mama yake mdogo. Ikawa kesi kubwa sana. Kwa nini afanikiwe kuliko watoto wake? Kwa mambo yakatengenezwa. Tunamtengenezaje? Awe anaumwa. Kwa akamtupia maroho, akawa anaumwa kiasi kwamba akilala usiku anaumwa sana, asubuhi anaamka mzima. Walichokuwa anawinda ni nini? Ule uwezo aliozaliwa nao wa kufanikiwa. Wai afanikiwe yeye kuliko watoto wao. Afu angalia binti wa watu, anawapenda watoto wa mama yake mdogo kama wadogo zake wa kuzaliwa tumbo moja, lakini mama yake hapendi kuona yale mafanikio. Akawa anateseka hivyo. Nguvu za giza hizo zinafunika uwezo aliozaliwa nao mtu. Hasa wengine unaweza usiletewe magonjwa, lakini unajikuta tu akili zako haziwazi sawa sawa, fikra zako hazijatulia, mawazo yako hayajanyooka. Sema wai, kumbe ni vita ya kufunika utambulisho wako, vita ya kufunika uwezo wako. Asante Yesu anayesema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8b anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa hiyo unapomwamini mwana wa Mungu na unapoenda kuomba kwa imani, alidhihirishwa ili hayo yote yanayokava, yanayopambana na wewe, yanayopambana na wewe, yanayopambana na wewe apate kuyavunja. Nakumbuka mkoa tuliokuwepo, yule mama anayehubiri tuliyemwombea ofisini kwa mchungaji, anakumbuka. Na alikuwa anawahi hivi anaomba, yuko fire yule mama wa watu, very fire, moto mkali. Lakini angalia, Adui alichokuwa amefanya, ameshambulia mpaka ndoa yake imevunjika. Alafu sio tu hivyo, amemzuia, amemwekea limitation, kile alicho nacho kisiende kokote kabisa. Sasa siku ya mwisho wakati tunaomba namna hii, baadaye akaingia ofisini akasema, mwalimu, kuna jambo, kuna jambo. Mungu ananileteaga ujumbe kabisa, lakini yale matokeo ya ule ujumbe siyaoni, siyaoni. Why? Kwa nini? Sasa mimi sisi tukajua ni vita tu ya mtumishi anapitia nayo. Tukaanza kuomba. Tukaanza kuomba ofisini. Si unajua tena mtumishi akisema anapitia vita fulani lazima muombe kwa mzigo. Omba sasa. Tulipopiga maombi, Roho Mtakatifu akaanza kutuelekeza vitu vya kushughulikia. Sikiliza kilichotokea. Ghafla sauti inatoka ndani yake. Inasemaje? Hatuwezi kumruhusu. Tumemruhusu aendelee kumtumikia Mungu, lakini hatuwezi kumruhusu afike anakokwenda. Ndio maana tumeharibu na ndoa yake. Tumeyafanya maisha yake yawe na huzuni. Tumemzuia. Yaani wamemruhusu asali, wamemruhusu amtumikie Mungu, lakini asifike anakokwenda. Ndio maana tena siku ile nakumbuka nilikuwa nafundisha kitu ambacho nisema shetani anaweza kukuhaki. Yaani wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikisema hacking sijui kama mnanielewa. Wale wanaotumia simu wanaelewa. Yaani mtu anaingia kwenye akaunti yako, anaifanya kama akaunti yake. Alafu anaanza kutumia akaunti yako, au anaweza kuingilia mawasiliano yako ya simu. Hiyo ndio tunaita hacking. Na mtumishi pia asipokaa vizuri wanaweza kumuhaki. Yaani anafikiri anaendelea kumtumikia Mungu, kumbe ameshaanza kumtumikia shetani. Ila wamemuhaki. Akitumika kwa muda fulani wanamwachia, anarudi kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa unajiuliza, lakini kumbe wamemuhaki. Hacking. Na ndio maana wanafanya hivi vitu kwa uelevu mkubwa. Kasome maandiko. Biblia inasema kwa uelevu mkubwa, sio kwa akili ya kawaida. Maana yake kwa kificho ambacho hutaelewa wewe, utajikuta umetumika, umetumika, kumbe umetumikia kusudi lingine kabisa, wala sio la Mungu, sababu amekuhaki. Nilipozungumza kitu cha namna hiyo na tukaingia kwenye maombi, nikatoa mifano kadhaa na vitu fulani vilivyowahi kutokea. Yule mtumishi wa Mungu alishindwa kuvumilia, kaomba sana, baadaye akanifuata ofisini. Akasema hamna, hamna, nataka uniombee. Tena tulikuwa ndio tunajiandaa kuondoka. Tukaingia kwenye maombi. Tena nilikuwa nafikiri na Steve peke yake. Tukaingia kwenye maombi kumwombea. Mungu alivyo mwema. Unajua Mungu hashindwi kukufungua moyo wako una utayari kiasi gani. Haijalishi umekaa kwenye eneo hilo miaka mingapi. Mungu alivyo mwema sio kwa sababu tulimuombea. Maana yake yeye alielewa, alafu akafungua moyo wake. Unaweza kusema mwalimu, mtakuwa mlikuwa na upako sana siku hiyo. Sio upako, ni moyo wa mtu aliyekuwa anahitaji msaada kwa Mungu. Alikuwa ameelewa kile Mungu amemsemesha, alafu akafungua moyo wake. Na ukishafungua moyo kwa Mungu, Mungu hachelewi kukusaidia. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo Mungu akamsaidia saa ile na akafunguka. Lakini unajiuliza nani? Ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa najaribu kueleza, sina muda mwingi, nitakueleza vingine tutakapokuwa tunaendelea mbele. Nitakueleza uone. Unakuta mtumishi wa Mungu mwingine mpaka anachunga kanisa kabisa, lakini adui ameamua kukwamisha utumishi wake kabisa kabisa, na anatumia madhabahu za familia. Nitakueleza huko mbele namna ambavyo fikra za mtu zinaweza tekwa au kuharibiwa, wakati nazungumza fikra za kifalme. Lakini kwa muda huu niliozungumza hapa, nataka ufahamu hivi. Hii ndio sababu damu ya Yesu ilimwagika ili iweze kututoa kwenye mazingira yote hayo. Na damu ya Yesu inaitwa damu ya agano. Nimekueleza haya ili uweze kuelewa. Unaweza ukawa unapita mahali huelewi, unajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu kama Gideoni, lakini haina maana kwamba Mungu hakuoni.
Na saa nyingine unatembea unasema wengine tuna bahati mbaya. Na saa nyingine unaishi unasema wengine tuna bahati mbaya. Na saa nyingine kadri unavyoishi unasema labda wengine ndio wana bahati nzuri. Hakuna mwenye bahati nzuri wala bahati mbaya. Maadamu Yesu amekuokoa na umekuja hapa duniani, na wewe unayo neema ile ile inawasaidia wengine. Ndio maana ukishajua vitu vya namna hii usijikatie tamaa, kwa sababu nyakati zilipowadia Mungu alimtembelea Gideon ambaye saa hiyo alishajiona ametoka kwenye familia maskini, jamaa maskini, hawezi kufanya chochote, alichobakia nacho ni kuficha ngano. Akajua haya ndiyo maisha ya siku zote, lakini hakujua kwamba mbingu kuna namna zinamuwazia kwenye maisha yake. Kama ambavyo wewe hujui namna ambavyo kuna namna mbingu zinakuwazia kwenye maisha yako. Na ndio maana labda ndio sababu Yesu ameruhusu semina hii uwepo na wewe uwepo, ili kile ambacho alikuwa amekusudia kwenye maisha yako kiweze kutokea katika jina la Yesu. Kisha elewa namna hiyo, unakuwa na ile boldness, unakuwa na ule ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kufungua moyo wako kwamba Mungu, mwanzoni mwa mwaka huu sikujua hata kama semina hii itakuwepo, sikujua hata kama nitakuwa hai, sikujua hata kama nitashiriki semina hii, lakini kwa kuwa semina hii umeiruhusu iwepo na ujumbe wako nimeusikiliza na mimi nimejua mahali ninapita, sasa ninafungua moyo wangu, e Bwana, ninaomba unisaidie kama ambavyo ulimsaidia Gideon. Na Mungu ni mwaminifu, hawezi kuacha kukusaidia. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo kwa Mungu yote yanawezekana. Historia ya Gideon ikabadilika, na alipopewa maelekezo akashughulika na madhabahu ya baba yake. Historia ikachange kabisa. Gideon aliyekuwa maskini, Biblia inasema siku zile baada ya madhabahu kuanguka, mji mzima ukaandamana kumtafuta Gideon. Lakini kwa kuwa ni Mungu alimtuma kushughulika na madhabahu, Mungu akamlinda asiuawe. Baadaye wale maadui waliojipanga kama siku zote wa Midiani wanajipanga kuja kuivamia Israeli. Ikasome kuanzia mstari wa 32, 33. Biblia inasema siku wamejipanga, Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu Gideoni. Roho wa Bwana alipomjilia kwa nguvu, maandiko yanasema akapiga tarumbeta, makabila yakaanza kumfuata Gideoni aliyetoka kwenye familia ya kimasikini. Why? Mifumo ya giza ilikuwa imecollapse, alafu madhabahu ya Mungu imeinuliwa, alafu Mungu akapata nafasi. Nataka tukaombe sahi. Kila kifuniko kinachozofisha uwezo ambao Mungu aliweka ndani na kinachopambana na utambulisho wako. Unamtumikia Mungu, yes, ni mwombaji, yes, lakini kwa nini uendi? Kwa nini usogei mbele? Kwa nini upigi hatua? Kwa nini maisha yako yamebaki mahali pamoja pa mzunguko? Kwa nini unaishi maisha ya mfanano? Wakikuta mtu uliyeokoka kwenye familia na asiyeokoka, mnakuwa the same. Ni kama vile wote mko sawa. Unayemtumaini Mungu na asiyemtumaini Mungu mko sawa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hakuna utofauti? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini uzuiliwe wakati unaye Mungu aliye hai ambaye umekuwa ukisikia habari zake, namna anavyotisha, namna anavyotenda matendo makuu? Kwa nini uzuiliwe? Kwa nini Mungu akupe kipawa alafu kimesinyaa? Kwa nini Mungu amekupa huduma alafu imesinyaa? Kwa nini Mungu amekuita lakini unatembea kama mpagani? Kwa nini Mungu amekuokoa lakini dhambi zinakushinda? Kwa nini Mungu amekuokoa lakini unaishi maisha ya hofu? Kwa nini Mungu amekuokoa lakini ndoto zako zinaingiliwa? Ulimwengu wa ndoto unapigwa vita, kila ukilala unaamka sio yule, mambo yako hayaendi. Why? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Huyu Mungu je, ame expire? Huyu Mungu nguvu zake zimeisha? Huyu Mungu amepoa kiasi hicho? Yeye sio moto ulao tena, yeye sio Mungu mwenye nguvu tena. Kwa nini sasa imeonekana ni Mungu dhaifu? Hata wasio na Mungu akikutazama wanasema yule Mungu uliyemfuata amekusaidia nini sasa? Wanasema amekusaidia nini? Kama huyo Mungu ana nguvu, si angekuponya? Kama huyo Mungu ana nguvu, si angekuinua kiuchumi? Kama huyo Mungu ana nguvu, si angekusaidia kazini? Wanasema huyo Mungu amekusaidia nini? Oh, hata kama umetukanwa sana, hata kama umezalauliwa sana, hata kama wamesema waliosema, lakini Mungu wetu bado ni super power. Mungu wetu bado ana uwezo. Mungu wetu bado anaweza pindua. Mungu wetu bado anaweza tengeneza. Mungu wetu bado ni mfinyanzi jamani. Mungu wetu bado anaweza inua. Mungu wetu bado anaweza ponya. Inawezekana hii ni saa yako. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amen. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Sio unajisikia hasira kama ninavyojisikia mimi. Hakuna kitu kinaniumiza kama tunasema tunaye Mungu, alafu watu wasio na Mungu wanatucheka, wanadharau kutoona hatua zetu. Hakuna kitu kinaniumiza moyo kama hicho, kwamba wewe Mungu unaye, alafu mapepo yana sauti kwenye mwili wako. Mashetani, wachawi wanaweza kutamba wanavyojisikia. Wanasema tutapiga familia yake, tutapiga mke wake, tutapiga ndoa yake, na wanapiga kweli, wanatamba, wanaongea. Na wewe unaye Mungu mwenye nguvu. Wanaweza eti zuia watoto wako wasiolewe, wanaweza mzuia binti aliyeokoka eti asizoelewe, naye anaye Mungu mwenye nguvu. Wanamzuia kijana asifanikiwe kwenye maono yake, wakati anaye Mungu mwenye nguvu. Lazima twende mbele za Bwana. Ikiwa ni uovu ndio uliofunika, tutamwambia Bwana, mbona unazo rehema nyingi, mbona unazo huruma nyingi? Ikiwa ni madhabahu za familia, jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu lina nguvu ya kupasua hizo nila, ya kuvunja hizo madhabahu, ya kupasua hiyo mipaka, ya kuzivunja hizo nguvu, ya kuangusha kila kilichoinuka kwenye familia yako. Mandorobo, sio nasikia nachosikia mimi. Mtu mmoja tu avuke yeye na familia yake. Jesus. Nampenda Daudi. Kila wakati alipoenda mbele za Mungu hakujihesabia haki. Alisema, chunguza moyo wangu Bwana, chunguza moyo wangu, uone iko kama iko njia iletayo majuto, ukaniongoze katika njia ya uzima. Nataka tukaombe watu wa Mungu, nataka tukaombe. Sijui kama unasikia hasira moyoni kama naosikia. Mungu hakukuleta hapa ili uwe laana. Mungu hakukuleta duniani uwe laana. Alikuleta duniani uwe baraka wewe. Alikuleta duniani uwe baraka. Alikuleta duniani uwe baraka. Mungu hakukuleta duniani ubarikiwe. Hakukuleta duniani uwe laana. Narudia tena. Haijalishi umezaliwa familia gani. Haujaletwa duniani uwe laana. Umeletwa duniani uwe baraka. Umeletwa duniani uwe baraka. Nasema umeletwa duniani uwe baraka. Haukuletwa duniani uwe laana. Haijalishi ulizaliwaje, haijalishi kitu gani kilipita wakati ungali tumboni kwa mama yako, lakini hizi ndio habari njema kwamba Mungu alinikusudia mema, pamoja na kupitia mabaya mengi, lakini kwenye moyo wa Mungu yeye alinikusudia mema, mema kabisa, na sio mabaya. Mungu alikukusudia mema. Mungu alikukusudia mema. Mungu alikukusudia mema kabisa. Mungu alikukusudia mema. Hata kama watu watazika jina lako, lakini jina la Yesu lina nguvu ya kufufua kila kilichokufa.
Jina la Yesu lina nguvu ya kurejesha. Jina la Yesu lina nguvu ya kubomoa ngome na kuta. Jina la Yesu lina nguvu ya kuleta mwangaza mahali mwangaza umekosekana. Jina la Yesu lina nguvu ya kuponya. Jina la Yesu lina nguvu ya kuondoa mizimu na mashetani. Jina la Yesu lina nguvu ya kutiisha mamlaka zote. Jina la Yesu lina nguvu jamani, lina nguvu kabisa ya kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Jina la Yesu linayo nguvu ya kutisha, linayo nguvu, linayo nguvu. Mandarabashandarabas mandorobos mandorobosandarabakorabasaya mandarabashandarabakorabasayanta. Wale waliozani utaendelea kulia watashangaa kinachotokea. Rakashandarabakorabasia. Wale waliofikiri maisha yako yatajaa kilio na huzuni watashangaa kile Mungu anafanya kwenye maisha yako. Watashangaa kile Mungu anafanya kwenye familia yako. Wale waliofikiri familia yako wataendelea kuwa walevi na makahaba watashangaa kile Mungu anaweza fanya. Aliwahi kubomoa Yeriko, aliwahi kubomoa Yeriko kwa ajili ya Rahabu. Hashindwi kubomoa hizo kuta za kwenye familia yako. Hashindwi kubomoa hizo kuta za kwenye familia yako. Kama alibomoa Yeriko kwa ajili ya Rahabu, hashindwi kubomoa hizo kuta kwa ajili ya familia yako. Kama walizani hiyo familia wataendelea kuwa makahaba, wataendelea kuwa waganga wa kienyeji, wataendelea kuwa wachawi, wataendelea kuwa wazinifu, wataendelea kuwa walevi, watashangaa kuona mfalme wa wafalme kupitia wewe anapita kwenye hiyo familia, anabomoa hizo ngome, anabomoa hizo kuta, anabomoa hiyo historia na anaianzisha historia mpya, kalenda mpya ya familia. Mungu ashindwi, Mungu ashindwi, Mungu ashindwi. Hata kama wamesema tumenyang'anya utambulisho wake, tumemwekea utambulisho mwingine kwenye paji la uso wake, tumenyang'anya kila alichokuwa nacho, watarudisha by force by fire, by force by fire, in the mighty name of Jesus. Lazima watarudisha kila walichochukua kwenye maisha yako, kila walichoiba kwenye familia, kila walichoteka, kila walichonyang'anya, lazima watakirejesha. Wawe wanataka hawataki, lazima wakirejeshe. Mandarabasa, funika macho yako. Ninasikia maombi mazito hapa. Funika macho yako, nyanyua mikono yako juu, usiogope. Fungua moyo wako tu. Nimeona watu wakimfungulia Bwana moyo, halafu Mungu akifanya maajabu, Mungu akibadilisha historia. Nimeona watu nguvu ikipita kwenye miili yao kama umeme, yale magonjwa yaliyokaa kwenye miili yakisalimu amri. Nimeona watu wakifunguka, nimeona watu wakiponywa, nimeona watu wakivuka mipaka waliowekewa kwenye familia. Nimeona ngome zikidondoka, ngome za wachawi zikiachia nafsi za watu. Nimeona magereza zikipasuka na watu wakiachiliwa, familia zikiachiliwa, maisha yao yakiachiliwa. Mungu yule yule aliyetenda kwa wengine yuko hapa kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya uzao wako. Nimeona moto ukitembea kwenye ulimwengu wa roho, watu ambao hatima zao zilizikwa kwenye makaburi, makaburi yakiachia, makaburi yakiachia, bahari ikiachia, mito ikiachia, misitu ikiachia, ardhi ikitapika hatima zao na maisha yao. Oh, Yesu wa Nazareti yuko hai hata sasa, yuko hai hata leo. Nyanyua mikono yako juu nikuongoze haya maombi. Usiombe kama utaomba, wengine utashangaa. Ukiona mwenzako anatapika vitu vya ajabu, unamwachia, unamwekea ukaa pembeni, lakini nakwambia hii ni operation ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Kila kilichofunikwa kwenye maisha yako leo lazima kiachiliwe. Mama, mikono yako itaachiliwa, afya yako itaachiliwa, miguu yako itaachiliwa, familia yako itaachiliwa, maisha yenu yanaachiliwa. Wataiona nuru ikitokeza. Wengine ni kama nyota zinazong'aa zilizofichwa, hizo nyota zitatokea. Utatokea kama nyota inayong'aa. Ghafla watasema alikuwa wapi huyo? Alikuwa wapi huyu mwanamke? Alikuwa wapi huyu baba? Kwa sababu alikuficha muda mrefu. Hizo madhabahu zinapokuachia, anatokea yule mtu halisi aliyebeba neema, aliyebeba uwezo, aliyebeba kibali cha Bwana kwenye maisha yake. Usiogope kinachokutokea ndani ya dakika chache. Usiogope, usiogope. Fungua tu moyo wako, usiogope kinachoenda kukutokea, kwa sababu kuna maroho ya majoka hayataweza kustahimili. Kuna uchawi hautaweza kustahimili. Kuna mawakala hawataweza kustahimili. Kuna uchawi hautaweza kustahimili. Ninasikia ndani yangu huo uchawi uliopita kwenye damu hautaweza kustahimili. Kile kilichofanyika ukiwa tumboni kwa mama yako hakitaweza kukaa. Hiyo alama uliowekewa haitaweza kukaa. Hii ni operation ya Roho Mtakatifu kurejesha watu wa Mungu kwenye maisha yao. Kila kilichoharibiwa kitarejeshwa. Ninasikia ndani ya moyo wangu kwamba hii ni operation. Wale ambao maisha yao yamezikwa na wachawi wakaandika kwamba hutakaa ufanikiwe, hao wachawi ora basanda rapakora wanaachia kabisa, mikono yao inaachia, inaachia hiyo hatima, hivyo vikao walivyofanya. Oh, misitu hiyo waliokuficha, hiyo misitu inashika moto. Moto wa Roho Mtakatifu unapita kwenye misitu. Kule kuzimu kunawaka moto, ili kuachia nafsi za watu, ili kuachia maisha yao. Hayo majini hayatakuwa na kazi tena kwenye maisha yako. Jesus. Nyanyua mikono yako, fuatana na mimi maombi haya. Usiombe kama uko na mtu, omba kama uko peke yako. Haya ni maombi kwa ajili yako na familia yako. Mungu lazima akupeleke ngazi nyingine. Hata kama we ni mtumishi, pale ulipokwama muda mrefu, leo kuna ukuta unaenda kubomoka. Sema e Mungu ria hai. Paza sauti yako, sema e Mungu ria hai. Katika jina la Yesu, jioni ya leo na kuinulia mikono. E Bwana, wewe unayajua maisha yangu na kila kilichofanyika mahali pasiri kwenye ulimwengu wa roho, kinachofanyika na kilichofanyika kwa siri kabisa juu ya maisha yangu na familia yangu, jioni ya leo nina salenda, najiachilia kwako. Sina Mungu mwingine wa kunisaidia isipokuwa wewe, isipokuwa wewe, isipokuwa wewe, isipokuwa wewe, isipokuwa wewe. Yako maeneo kwenye maisha yangu yamefunikwa, yamefunikwa, yamefunikwa. E Bwana, ule uwezo niliozaliwa nao, ule uwezo ulioweka ndani yangu hauonekani tena katika viwango sawa sawa na ulivyouweka. E Bwana, e Bwana, ule utambulisho wangu ulioweka mbinguni Ule utambulisho wangu ulioniwekea hauonekani kwenye maisha yangu ya kila siku hapa duniani, kwa sababu e Bwana, iko mifumo, iko nguvu imefunika, nguvu ya uovu, nguvu ya giza, nguvu ya wachawi, nguvu ya miungu, nguvu ya madhabahu, madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, madhabahu za mji, madhabahu za nchi, madhabahu za maeneo, zimefunika, zimezofisha ule uwezo ulioweka ndani, zimezofisha ule utambulisho wangu. Leo ninahangaika, leo ninakwama, familia yangu inateseka kwa sababu uwezo ulioweka ndani yangu umefunikwa. E Mungu ria hai, e Mungu ria hai, ninaomba rehema na kuinulia mikono, ninaomba toba, ninaomba toba juu ya uovu, uovu wowote, uovu wa familia, uovu wa taifa, uovu wa maeneo, uovu wa ukoo, uovu wangu mwenyewe unaouona e Bwana, uliofungua mlango wa mateso, uliofungua mlango wa mgandamizo kwenye maisha yangu. Jioni ya leo ninaomba toba juu ya huo uovu, uovu wa familia, uovu wa familia, uovu wa familia uliofungua mlango wa roho za miungu, wa roho za mizimu, wa roho za mashetani kunyanyasa maisha yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Niondolee Bwana huo uovu, huo uovu uliofungulia laana inayofunika kibali maisha yangu ya kiroho, ya kiuchumi. Jioni ya leo naomba toba, naomba toba, naomba toba. Huo uovu wa familia kuabudu miungu mingine, naomba toba, naomba toba. Huo uovu unaoyapa uhalali mashetani, mapepo, mateso, kunyanyasa maisha yangu, jioni ya leo ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Huo uovu unaowapa wachawi na mawakala wa shetani kushambulia maisha yangu, familia yangu, jioni ya leo naomba toba, naomba toba. Ninaiachilia damu ya Yesu iondoe uhalali wa uovu kwenye maisha yangu, kwenye familia. Kila mlango, kila mlango, kila lango, kila lango, lango la uharibifu, lango la miungu, lango la mashetani, lango la wachawi lililofunguliwa kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, dhambi ya uzinzi, dhambi ya uovu, dhambi ya uzinzi, dhambi ya ulevi, dhambi ya ukahaba kwenye familia, dhambi ya kuabudu miungu mingine. Jioni ya leo ninaomba toba, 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 ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye maisha yangu, iondoe kila unajisi, kila uovu, Kila alama ambayo shetani anatumia kuyaonea maisha yangu jioni ya leo, hiyo alama inaondolewa, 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 inaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe madhabahu, ewe madhabahu uliyeinuliwa kuzofisha maisha yangu jioni ya leo, jioni ya leo ninaachilia jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu juu ya hiyo madhabahu, madhabahu ya familia mnaosimamia roho za familia ili zishambulie maisha yangu jioni ya leo. Enyi madhabahu, enyi madhabahu, enyi madhabahu, enyi madhabahu, achia maisha yangu, achia nafsi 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 yangu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu ya mateso, madhabahu ya magonjwa, madhabahu unayepitisha umaskini, achia leo, achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia mwili wangu, achia roho yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Shusha mikono yako, shusha mikono yako, jiandae sasa, jiandae sasa hivi, jiandae sasa hivi. Usimwangalie jirani yako sasa. Ni wakati wa Roho Mtakatifu. Kuna vitu vinaanguka kwenye ulimwengu wa roho, kuna vitu vinadondoka. Taona wengine anasikia mpaka mikono yake inakuwa na ganzi, wengine anasikia kwenye kiuno chake, kwenye mgongo wake, kwenye tumbo lake. Kila walichopanda, kila madhabahu walioiweka kwenye tumbo lako inapasuka, inashika moto sahi, inashika moto na kuachia, inashika moto. Madhabahu walioiweka kwenye fikra na akili zako inashika moto na kupasuka na kuachia. Sema kwa jina la Yesu, ninaiangusha kila madhabahu iliyoinuliwa juu ya maisha yangu. Ewe madhabahu, ninakuvunja kwa jina la Yesu. Vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo. Wewe madhabahu ambaye umekuwa ukihuishwa, ukitengenezwa mara kwa mara juu ya maisha yangu, vunjika leo, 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 vunjika leo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa mwenyewe, fungua kinywa chako, usiombe kama utaomba. Kila kilichofunikwa kwenye maisha yako kinafunuliwa. Kama ulikuwa umekaa, simama. Ninaiona nguvu za Mungu, ninaona uweza wa Mungu mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma.
Simama mahali ulipo, ninaona uwezo wa Bwana. Madhabahu za giza, kila kifuniko cha giza kwenye maisha yako na familia yako, hicho kifuniko kilichofunika Gideoni wa familia yenu, kilichofunika maisha yenu, kilichofunika maisha yako, kuanzia sasa haya kinachomoka. Hicho kifuniko, hicho kifuniko, madhabahu walioweka kwenye tumbo, walioweka kwenye kifua, madhabahu inayoshika miguu yako, madhabahu inayoshika kichwa chako, haya by fire in the name of Jesus, by fire. Sasa chomoka, chomoka kwenye hicho kichwa. Wewe roho ya kuchanganyikiwa uliyeachiliwa kwenye hicho kichwa, ninakuapisha, ninakuapisha sasa. Haya, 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 kwa jina la Yesu. Hayo mateso, hicho kifuniko kilichofunika uwezo, kinachofunika utambulisho wako, ninakipasua, ninakichana sasa. Nachana hicho kilemba kwa jina la Yesu. Nachana, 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 nachana. Pasuka, pasuka, pasuka kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Niletee yule mwenye kijani yule. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, endelea. Madhabahu zinakatika, madhabahu zinakatika. Yule mwenye kijani huyo dada, madhabahu zinakatika. Yes, madhabahu zinakatika. Endelea, endelea, endelea. Nakata hiyo minyororo kwenye hicho kifua. Wewe roho uliyekuja kama presha, wewe roho uliyekuja kama kisukari, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka. Fire, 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 fire in Jesus name. Mshike kifuani, kifuani, mshike kifuani mwenyewe, mshike kifuani we mtumishi. Hapo hapo, in Jesus name. Nachomoa hiyo roho, nachomoa hiyo roho. Haya, chomoka, chomoka wewe, chomoka. Maroho ya nyoka, maroho ya majoka, napiga vichwa vyenu, naponda vichwa vyenu. Yes, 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 mpaka kule nyuma napiga hizo roho zinazokujia kwenye ndoto. Pigwa, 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 pigwa. Achia sasa, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achia, endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, usishangae, endelea kuomba. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pigwa hizo roho za kichawi, hizo roho za kiacheti, pigwa kwa moto. Endelea, endelea, usiache, endelea, usiache. Endelea kuomba in Jesus name, in Jesus name. Kila madhabahu iliyoshika hatima yako, haya inapigwa, haya inapigwa, pigwa, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Achia hicho kipawa, achia hicho kipawa, achia hicho kipawa, achia, achia, pigwa na pigwa msingi wenu, na piga, na piga huo msingi, na piga huo msingi, na piga huo msingi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Tunapindua, tunapindua hicho kilichosimama kwenye maisha yako, kinachozuia hatima yako. Yes, yes, yes. Wahudumu msishangae, ombea huyo, ombea huyo, ombea huyo, ombea. Weka tu mkono kichwani juu yake, ombea huyo, kemea, kemea. Mwamini Mungu aliyekupaka mafuta, usiogope. Mwamini Mungu, yako mafuta juu yako. Kemea, ombea huyo, mwamini Mungu aliye hai, yako mafuta. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mpaka kule nyuma. Omba kwa ajili ya familia yako. Pindua, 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 yes, pindua, yes, pindua, yes, pindua hizo madhabahu, pindua hizo roho, na piga hizo roho za machoka, ninapasua. Yes, fire, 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 fire. Ninapiga ewe ajenti wa kuzimu uliyetumwa Kuharibu maisha ya mtu huyo, kupambana na kazi ya Mungu juu ya maisha yake. Pigwa, pigwa kwa moto, kwa damu ya Yesu. Endelea kidogo, vunja hiyo mipaka, vunja kila kinachofunika kipawa, kinachofunika maisha yako. Vua hilo vazi ulilovishwa, vazi lolote ulilovishwa kwenye ulimwengu wa roho, likatae, katayo maisha. Maanisha, maanisha, usichoke, maanisha. Ndio maana nilisema lazima uombe leo, lazima uombe leo. Maanisha, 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 maanisha. Tunapiga kwenye hizo fikra. Ninyi roho mliopata huo mlango wa uovu, ninyi mnaoshikilia damu kwamba hatutamwachia, kuna damu imetokea, tunawapiga, tunawapiga leo. Haya, achia sasa, haya, achia sasa, haya, achia sasa, achia hatua zao, achia nafsi zao, achia mioyo yao, achia familia zao, achia ndoa zao. Agano la ndoa ninakupasua, agano la ndoa, agano la ndoa ya kuzimu, pigwa, achia sasa, achia akili zao, achia mioyo yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Msimwache huyo, msiwache huyo tumishi, msimwache huyo. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Komboa nafsi yake, tumia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yes. Piga macho yake, piga upofu hizo roho, silaha wanazotumia macho yao, pigwa kwa moto. Yes, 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 yes. Toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hiyo mifupa, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hilo tumbo, toka, toka kwenye hilo tumbo. Achia hicho kitovu, achia hilo tumbo la uzazi. Chomoka, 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 chomoka sasa. Tunakunyang'anya hilo tumbo la uzazi. Achia tumbo lake, achia tumbo lake kwa damu ya Yesu aliye hai. Endeleeni kuomba mlioko mbele. Wewe ulioko nyuma, shika sadaka yako, nikuongoze maombi mengine. Shika sadaka yako. Nilikwambia tunatoa kwa njia ya bahasha leo. Shika sadaka yako. Kwenye tumbo lake huyo. Weka mkono tu kwenye tumbo lake la uzazi. Si unalielewa? Tumbo lake la uzazi. Umeshika sadaka yako. Sijui kama bahasha zipo. Kama ukuwa na bahasha, nyosha mkono wako akupe bahasha. Na nilikwambia usitoe kwa mazoea. Unamwonaje usoni? Umemwona usoni? Yuko sawa? Bado kidogo. Msogeze hapa uone. Njoo, njoo dada. Unaitwa nani? Anaitwa nani? Scholastica. Msogeze hapa. Scholastica. Kuanzia tarehe ya leo. Kuanzia tarehe ya leo. Naongea na nafsi yako. Scholastica. Hii nafsi popote mlipoiweka, na hiyo vita ya kuzuia nyota yake, nafuta hilo agano kwenye ulimwengu wa roho.
Nafuta kabisa kuanzia leo. By the fire Jesus Christ. Fire! Ilo agano, agano kwenye jina, kafara na sadaka zilizotolewa ili ninyi mpate uhalali wa kumshika. Haya, achia huo uwezo aliozaliwa nao. Achia, nasema achia huo uwezo. Hamtammiliki huyu kuanzia leo. Ninafuta uhalali wenu. Toeka kuanzia leo. In Jesus name. Nafuta hilo agano la ndoa. Nafuta. Nafuta kuanzia leo. Hamtamzuia kwenye maisha yake. Hamtamzuia kwenye maisha yake. In the mighty name of Jesus. Kuanzia leo msimzuie. Skola, naachilia damu ya Yesu kwenye jina lako. Naachilia damu ya Yesu kwenye jina lako. Linaandikwa historia mpya from this moment. Shika, shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Huyu wewe shika kwenye tumbo lako mwenyewe. Shika. Hata kama mlikabidhiwa na mkawekwa wakfu au waliowashika, hata kama mlikabidhiwa na mkawekwa wakfu, tumbo lake huyo. Shika sadaka yako hiyo. Shika sadaka yako. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Simama mahali ulipo. Simama tu, hata kama hujashika sadaka we simama. Simama tu mahali ulipo. Kuna kitu kinatokea. We dada wewe, hebu njoo wewe hapa. We mwenyewe mweupe wewe njoo. Najua we rafiki yake ukujua kama nitamwita. We si rafiki yake bwana. Nishike tu mikono yako. Nishike tu mikono yako yote miwili. Nishike tu. Uliyeshika sadaka yako, nishike tu mikono. Uliyeshika sadaka yako, funika macho yako. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, e Mungu uliye hai. Sema kwa sauti tena, e Mungu uliye hai. Asante Bwana. Ninatamka kuanzia leo, kila kifuniko, kila kifuniko kisicho cha kwako, kisicho cha kwako, kilichofunika maisha yangu, kuanzia leo kimeondolewa, kimeondolewa, kimeondolewa. Kifuniko chochote kilichokuwa kimewekwa kupitia maagano na viapo, na viapo kwenye ulimwengu wa roho, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kimeondolewa kwa jina la Yesu. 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 Kila aliyetumwa, kila anayetumwa na nguvu za giza kuja kufunika maisha yangu, mlango aliokuwa wanatumia umefungwa leo. Mlango wa ndoto, lango la ndoto, lango la watu linafungwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, mikononi mwangu ninayo sadaka, ninaiachilia kwenye madhabahu yako jioni ya leo, jioni ya leo ninakuomba, ninakusihi, nifungulie mlango mpya wa kutembea kwenye uwepo wako, wa kukaa na wewe kwa jina la Yesu. Hakuna nguvu ya kunizuia tangu leo, tangu leo, kwa jina la Yesu. Jiombee sasa, jiombee kidogo, jiombee kidogo. Wakati huo unaambatanisha maombi yako na sadaka.
Binti, ninakuombea from this moment by the blood of Jesus, kwa mamlaka ya jina la Yesu anayejua tangu ngali tumboni akakuleta kuwa hai. Ninakuombea kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna roho itakayokuwa na sauti juu yako. Ulimwengu wa roho mnanisikia, juu ya binti hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, juu ya binti huyo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila mtego, kila shimo, asikae kwenye shimo, asizame kwenye shimo. In the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu ninakupa alama ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako na kwenye paji la uso wako, by the fire of Holy Spirit in Jesus name. Roho ya kumcha Bwana na iwe ndani yako sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wakati huo unakuja, andaa chombo hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kumbuka siku ya kesho pia tunawahi, wale mliochelewa, endelea kuomba, endelea kuomba, mtu wa Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Kesho tunawahi zaidi, tutaanza maombezi ya magonjwa yaliyopita kama maonezi kupitia milango ya fikra, ndoto. Tutaendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache. Wakati huo unakuja kutoa sadaka na unarudi unaendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, njoo utoe sadaka. Endelea kuomba, njoo utoe sadaka, endelea kuomba, endelea kuomba. Ukijisikia kesho pia kufunga tena, funga, lakini endelea kuomba, endelea kuomba. Dada mwenye mtoto wewe, hebu njoo tuone, mtumishi wa Mungu. In the blood of Jesus. Weka mkono wako tu kifuani. Hawezi kuanguka, mwacheni. Mtoto hawezi kulia. Haliagi mtoto. Haya basi, weka mikono yako kifuani. Funika macho yako. Mungu alipoyaleta maisha yako, amekuleta kwa kusudi duniani. Ninakuombea sasa, maisha yasiyo ya kwako na kila nguvu inayopambana na wewe, in the mighty name of Jesus, kuanzia tarehe ya leo, amuru itoke, iachie mfumo wa maisha yako. Toka Jesus. Nguvu inayopambana na maisha yako kuanzia leo, kuanzia leo, nina cancel kila mateso, nina cancel kila uharibifu. Toka kwa jina la Yesu. Usinyanyasike tena, usionewe tena, mtumishi wa Mungu, na kuwekea alama ya ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, wakati umetoa sadaka yako, njoo mwinjilisti. Na kesho nitakutangazia kuna kitabu cha kuwa mtu mwingine hapa. Nitakutangazia kesho, nitakutangazia na bei yake, unaweza ukakipata kikusaidia kusoma, na nitakueleza kwa nini nakuletea hiki kitabu, utaweza kuelewa. Endelea kumshukuru Mungu.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu amesimama siku ya leo, lakini Mungu kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu amekusanyika katika semina siku ya leo. Roho Mtakatifu kaendelee kutuatamia hata tunapotawanyika mahali hapa kuelekea majumbani kwetu. Mfalme wa amani, tunaomba Roho Mtakatifu akawe pamoja nasi katika njia tutakazopita, na Mungu tujalie tena kupata nafasi siku ya kesho na kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kukusifu wewe Bwana. Roho Mtakatifu tunajikabidhi kwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana. Karibu praise team.